My friend, hadithi, piga suti PPPs, unakuwa maskini, then huyo mchagua ndiye akona authority anakuja. Yaani mimi nimeshindwa kwetu Homa, kwetu Migori, MCA anapigwa na anapigwa na bosi wake. Hebu imagine. Nauliza tu. Imagine. Ati mimi sasa ni gavana mjukuu naanza kupiga Oriani MCA. Tunaenda wapi? Ni wapi tunaenda? Mimi niko na hasira kwa sababu watu wameuliwa Homa Bay Kasipul na hakuna mtu anazungumza. Hakuna. Kabla tuambie huyu ndiye ameua mbunge, pia wakuja na taarifa kamili ni nani alikuwa anaua watu Homa Bay. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ukiishi kwa panga, my friend, unakufa. Hautakwepa. Mimi sitaki nikudanganye. Nikianza kuwa vijana wenzangu, mimi najua nitakufa.
Consequence you will die
I know very well the consequences.
of killing.
Kitu yoyote ambayo unafanya iko na the consequences. Ukifanya hivi consequences ya kupata. Hiyo ndio kitu tunajua. Only consequences ambayo itakupata. Consequences yoyote ambayo unafanya itakukuta. Kama wewe ni muuaji itanipata. Kama wewe ni mtakatifu, tarajia ufalme wa Mungu. But hii nataka nitume idara ya usalama, IG Douglas Kanja, mkuu wa DCI boss Amin Mohamed, nataka nitume mkuu wa ujasusi NIS Noordin Haji, wote wahusike, watufanyie uchunguzi waliohusika kule Ongata na zile vifo ambayo imekuwa pale Kasipul. Tatu, watufanyie uchunguzi, watuambie nani ameua mbunge. Hizo ni vitu matatu watuambie. So hizo ni vitu lazima tukubaliane nayo. So ni wakati wetu